Hukumu zakati alfitri, tuangalie hukumu ya zaka ya fitri, hukumu yake ni nini? Zakatul fitri wajibatun, zakatul fitri ni lazima, sio khiari, mnielewe. Zakatul fitri wajibatun, zaka ya fitri ni lazima. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyah alarba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina ngapi? Aina nne. Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Malik, thumma man? Abu Hanifa. Wote wamesimama ya kwamba zakatul fitri wajibatun, ni lazima. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni ibn Qudama, kitabu nambari 3 kurasa ni wa 79. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qina'i lilBahuti, kitabu nambari 2 ukurasa 246. Waqala Ibn Hazm rahimahullah, mwanachuoni Ibn Hazm na yeye amesema zakatul fitri min Ramadhana, hii zaka ya fitri katika mwezi wa Ramadhan, fardhun wajibun ala kulli muslimin, ni faradhi ambayo ni lazima juu ya kila Muislamu, kabirin, awe mkubwa, au swaghirin, au awe mdogo, dhakarin, awe mwanamume, au untha, au awe mwanamke, hurrin, awe yupo huru, au abdin, au mtumwa. Wa in kana man dhakarna janinan fi batni ummihi, na ikiwa pia tumemtaja ambaye ni yule yuko ndani ya tumbo la mama yake. Sio mimi, Mimi nazungumzia hapa. Huyu bwana anasema katika tulowataja awe ni mwanamume mwanamke, hata kama yuko ndani ya tumbo la mama yake anaitwa janini, pia anatakiwa atolewe zakatul fitri. Ili jambo lina ikhtilafu, tutakuja kuona mbele insha Allahu taala. Tumeelewana vizuri? Mimi nasimama kwenye msimamo ya kwamba kilichopo ndani ya tumbo hakifai kutolewa zakatu alfitri. Sasa hapa ukiangalia ni nani ambaye amekwepa? Ili shoka liko kwa kila mtu, sio? Muislamu awe mwanamume awe mwanamke awe mzee awe mtoto awe mtumwa awe huru. Sijui kama tuelewana vizuri hapo. Kwa hiyo ina maana mtumwa atatolewa na nani? Na bwana wake, na yule mtoto naye atatolewa na nani? Na mzazi wake, na yule mke naye atatolewa na nani? Na mume wake. Alo, sijui kama tuelewana hapo. Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Muhli, kitabu nambari 6 ukurasa ni wa 118. Al-adillatu minas sunna. Tuangalie dalili kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, amesema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri, amefaradhisha Mtume wa Allah rehma na amani zimfikie yeye zaka ya nini? Ya fitri. Sa'an min tamrin, pishi moja kutokamana na tende. Tunajua pishi ya jamaa ni kilo 2.5. Pishi ni kilo 2.5. Pishi ni kipimo cha zamani. Kulikuwa aina fulani ya pishi hivi, mpaka leo naona kuna baadhi ya watu wanapimia mafuta, kuna vikebe tofauti tofauti hivi. Tumeelewana vizuri? Vile vinaenda kwa kilo. Tumeelewana? Sasa pishi ni kilo 2.5. Wakati huo tende alikuwa ni chakula, lakini leo tende ni tunda. Ni kweli si kweli? Sasa hivi mtu ukimpa kilo 2.5 za tende mtaelewana? Eti umwambie hii zakatul fitri inshallah, atakuelewa kweli? Atakuona wewe ni crazy nini? Yaani mimi siku ya Eid watu wanapiga biriani, wewe wanipa tende, mimi nitapika tende ama nitakula tende na watoto wangu? Haiwezekani. Tumeelewana? Lakini kipindi hicho ilikuwa tende ni nini? Ni chakula. Au sa'an min sha'irin, au pishi moja kutokamana na ngano. Ngano si tunaijua? Wakati ule ngano pia ni chakula, na wakati huu ngano ni nini? Kipindi chetu tunaisaga, sio? Ndio tunapata ule unga wa nini?
Wa ngano. Watu wanapika chapati, anjera, maandazi, maamri kama mnavyoita na kuendelea. Kwa hiyo pia unaweza kutoa kilo 2.5 kama zakatu alfitri. Ala al-abdi wal hurri. Hii zakatul fitri inakuwa ni juu ya yule ambaye ni mja ambaye yuko huru na yule ambaye kwamba ni mtumwa. Mtumwa anatakiwa atoe zakatul fitri na anatolewa na bwana wake. Na wewe ambaye uko huru atakiwa ujitolee mwenyewe zakatul fitri. Wadhakari wal untha, na mwanamume na mwanamke pia wanatakiwa watoe zakatul fitri. Wasaghiri wal kabiri, na mtoto na mkubwa, minal muslimina, ambao ni katika Waislamu. Zakatul fitri hafai kutoa ambaye sio Muislamu. Lakini huwa tunapata misaada ya wasiokuwa Waislamu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli ya jamaa? Ni kweli eh? Hata serikali inatuletea ikisema hiki ni chakula cha Waislamu kwa sababu ya nini? Ya Idi. Swali liko hapa Sheikh. Amepata thawabu za kutoa zakatul fitri? Hakuna. Hakuna thawabu hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa alichokitoa hapa hapa duniani. Si kama tuelewana vizuri? Hapa hapa duniani atamlipa kwa kile alichokitoa. Lakini kesho akhera hakuna kitu Sheikh. Alo, tuelewana eh? Ila mimi na wewe tunapomsaidia ambaye sio Muislamu, Allah anatulipa hapa duniani na kesho akhera. Allahu akbar. Sasa yule ambaye kwamba si Muislamu, kilichomzuia asipate thawabu za akhera ni nini? Ma yujibu ala hadha suali ya jamaa? Yule ambaye si Muislamu akatoa mali yake kuwasaidia wale wasiojiweza, kilichomnyima asipate thawabu za akhera ni kitu gani? Nani atajibu? Naam. Aiwa. Kwa sababu katika ibada kukubaliwa mbele ya Allah Jalla fi'ula kuna shurut, na miongoni mwa hizo sharti fala budda an yakuna muslima, lazima awe ni Muislamu. Ikiwa si Muislamu atalipwa hapa duniani, kesho akhera ndio pale waweza kumuona asiyekuwa Muislamu anasaidia mafukara, wajane, anachukua mayatima anawasomesha, na kila ukiangalia mali yake afanya nini? Yaongezeka tu, yaongezeka tu. Tumeelewana vizuri? Allah anamlipa hapa hapa duniani, kesho akhera anamwambia wewe una kitu. Ndio maana yake hiyo mzee. Wa amara biha, na ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam itolewe hiyo zakatul fitri, an tuadda qabla khuruji nnasi ila salati, watu waitoe hiyo zaka kwa wale wanaohusika kupewa hiyo zaka kabla watu hawaja kwenda swali swalati Eid al-Fitri. Alo, mmenielewa? Yani inamaanisha kuanzia sasa waruhusika kutoa zakatul fitri. Tena mashaallah, safari hii imekuja mwisho mwisho wa mwezi, sio? Leo tarehe ngapi ya jamaa? Tarehe 3 kweli mzee, wapokea mshahara kweli mzee? Leo tarehe 3. Tarehe 3, mashaallah, barakallahu fik. Kama leo ni tarehe 3, ina maana kwenye tarehe 5 hapo 6, 7 ya jamaa bado tuko kwenye nini? Tuko mwisho wa mwezi na ni Ramadhani, zakatul fitr watoa utoi. Maana kuna wengine wakwambia ustadhi, mimi napokea inshallah tarehe 15. Sasa inakuwaje hapa? Usilete maswali ya ajabu ajabu kukimbia kutoa zakatul fitr shekhe. Toa zakatul fitr shekhe, acha mambo yako ya ajabu ajabu hayo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1503, Muslim kaipokea kwa nambari 984.